Amakuru wanajibu Wanyarwanda ni meza.
Maana yake nini?
Amakuru ni kama mambo, wao wanajibu ni meza, Sawa.
Poa.
Alafu na tukifika kule pia kuna kauli moja wanaita imfura wachu. Sawa, ni Kinyarwanda hicho. Maana yake ni kwamba kama vile tunavyoenda kwenye mpira ni kwamba lazima tushinde. Alafu na kwa sisi kwa sababu tunasafiri tunaenda kuangalia twiga wa Afrika na Rwanda kama unavyojua ni moyo wa Afrika. Kwa hiyo kwetu tukifika tutasema neno moja, ndagukunda.
Eh.
Alafu watajibu ndagukunda chane.
Ehe.
Sawa eh?
Hiyo tumeelewa hiyo.
Hiyo umeshaelewa eh?
Eh. Sasa kule
Mm.
Wewe ulisoma Cuba sana.
pale kwenye basi pale, pale kwenye basi pembeni pale upo na nani?
Mm. Mm. Ah, mimi nipo na dadangu.
Ah,
Nipo na dadangu.
Kwanza kitu kimoja
ila mkifika Kigali
Unajua uzuri
kwanza naomba niongeze kwanza kitu kimoja. Kwanza uzuri sisi tumepanga, yani tumepanda gari la VIP, la health. Gari la health.
twende Kigali na Engineer Hersi.
Ndo gari la VIP. Yani hatuna, yani hakuna joto. Haya mengine hayo bwana watajua na wenyewe, ila sisi hakuna joto. Yani full kiyoyozi. Unapokuwa na health, yani upo kuna neema humo. Umo kuna neema, yani humo unapata yani chakula chote kipo. Unapata sausage, unapata kuku kidogo, unapata nini kidogo.
Halo.
Yani kila kitu unapata kwa health. Sasa wewe unaenda kupanda,
Ulichungulia sana wapinzani jana wameshuka wapi kula?
wameshuka Mikumi. Si nakwambia wameshuka Mikumi pale wakapata pancha. Mimi ni wamenipigia simu, yani baba mwana unamjua?
Eh.
Yule ndo kanipigia simu bwana, tumepata baba na mwana amepata, wakasema tumepata pancha hapa.
baba na mwana.
Ala.
Kanipigia jana saa ngapi? Ilikuwa kwenye saa 6 hivi usiku. Bwana tumepata pancha hapa, ni wewe aisee, hata sisi tutafika salama.
Naomba 2000 nitumie.
Ah. Nyie mnawasingizia tu wenzenu.
Hamna, sio kusingizia, yani live bila chenga.
Ah, baba na mwana mwanetu, tunajua moja kati ya watu ambao ni watu wa mpira ni baba na mwana. Kwenye ukweli ananyoosha, kwenye uongo hataki. Umeona eh? Kwa cha msingi ni kwamba twende Rwanda tukaenjoy soka, na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Yanga nziza, sawa eh? Yanga nzuri sana, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tunaenda, tuombeni, twende salama, turudi salama panapo majaliwa. Basi Jumamosi Almereki watatuambia wanaishiishi vipi pale Rwanda.
Umemtafuta kukupokea?
Huyu hapa,
Kwa hilo tabasamu tu mimi nishasoma Cuba. Hilo tabasamu nishaelewa.
huyu hapa,
Mm.
nimpigie au nikuonyeshe?
Tuonyeshe tu sasa hivi usiku.
Watu wamelala.
Mm.
Sasa ndugu yangu mbona unanitisha? Sasa na maana kwamba mimi ndo au itakuwaje? Sasa mbona baridi kule?
Mm.
Sasa nashangaa anaanza kunitisha mapema ndugu yangu.
Ishi naye vizuri. Ishi naye vizuri. Hebu tumuone. Huyu ndo atakaye?
Atakayepokea mwenyeji wangu huyo.
Huyu ndo mwenyeji wako. Basi sawa.
Anaitwa Irene Irankunda. Irene Irankunda.
Taarifa umetoa lakini huku nyumbani?
Mapema tu, mapema tu.
Mm.
Huyu mimi binafsi nimezaa naye mtoto mmoja, na pana majaliwa sasa hivi tunapoenda Yanga tutafuta wa pili na Max Nzengeli.
Eh. Eh. Ataitwa nani? Basi sawa.
Safari njema.
Amina, amina.
Asante sana.
Safari njema.